Hii finance bill imekuja kutuangamiza. Kumbe hakuna mtu alielewa ya kwamba serikali ambayo iko ilikuwa inaingia ili igandamize Mkenya namna hii. Hizo nyumba ni scam, my friend. Hizo nyumba ni scam. Hizi nyumba ati zinajengewa watu waishi na ile mahesabu inapigwa, mimi nikipewa hiyo nyumba nianze kulipa, nitakufa, mtoto yangu atakufa, hata mjukuu atakufa kabla hajamaliza kulipa hiyo nyumba. Hapa kwetu Nakuru, sisi hatukukutuma wewe Kihika uende ukaseme tunataka nyumba ambazo ziko na machoo ndani. Kwa majina ninaitwa Assumpta Wangui wa Muiruri, mojawapo wa viongozi katika kaunti ya Nakuru, na siku ya leo tumejitokeza ili tuweze kusema vile tunajihisi kuhusiana na hii bill, a finance bill ambapo inaongelelewa na wajumbe wetu, na kwa sababu kwangu mimi ni kero sana. Hii finance bill imekuja kutuangamiza. Kumbe hakuna mtu alielewa ya kwamba serikali ambayo iko ilikuwa inaingia ili igandamize Mkenya. Nataka kusema namna hii, hii maneno ya kuongeza ya kupiga 3% kwa wafanyikazi ndio muweze mkajengea wale ambapo wengine hawafanyi kazi, mnaweka vita kati ya wale wanafanya biashara na wale ambao wameajiriwa, kwa sababu wale wameajiriwa watakuwa wakiona nyumba zinajengewa wale ambao hawakatwi pesa. Kwa hivyo hapo tayari mshaweka vita. Ya pili, napenda kusema namna hii, hizo nyumba ni scam, my friend. Hizo nyumba ni scam. Hizi nyumba ati zinajengewa watu waishi na ile mahesabu inapigwa, mimi nikipewa hiyo nyumba nianze kulipa, nitakufa, mtoto yangu atakufa, hata mjukuu atakufa kabla hajamaliza kulipa hiyo nyumba. Kwa hivyo muache kutuletea maskamu. Sisi Wakenya tulishaerevuka. Nataka kusema namna hii, hapa kwetu Nakuru, sisi hatukukutuma wewe Kihika uende ukaseme tunataka nyumba ambazo ziko na machoo ndani. Sisi tunataka chakula kwanza, tukishiba ndio tutaweza kuenda kwa hiyo choo unasema. Kwa hivyo wewe ulijipeleka ukajituma, usiseme ni watu ya Nakuru wamekutuma. Sisi tumekataa hiyo bill na hatutaki hiyo bill na hatutakubali hiyo bill. Mwanzo wewe Kihika, nataka kukuuliza, hizi nyumba ziko hapa Works ambazo zimejengwa zikiwa zinaitwa low cost house, tayari zilijengwa hapo. Hakuna mwanajua kali hata mmoja mliitisha milango, hakuna mwanajua kali, na imejengwa opposite nyumba zetu za jua kali pale. Hakuna mwanajua kali alisupply materials pale, hakuna chochote mlichukua pale, hamukuwachukua wafanye mjengo pale. Hiyo ni ya kwanza. Na mnatudanganya hapa ati sisi hawa watu ya chini ndio tutapewa kazi. Kazi gani? Hakuna kazi. Rudisheni kazi kwa vijana, vijana wapate ajira. Wacheni kumaliza kazi kwa vijana mkisema maneno ya mijengo, na maneno ya mijengo ni kuhahama, yani ni kufinyilia kabisa. Ya tatu, hizo nyumba za Works ndio mtu aingie, lazima uweke deposit ya 500,000. Tuambieni hustler gani ataweza kuweka 500,000 ndio aweze kumiliki nyumba hapa kwetu Nakuru County? Sisi tunasema hatutaki, tuko na nyumba ya kutosha. Jambo la pili, nataka kukuambia wewe Kang'ata wa mabarua, wewe Kang'ata wa mabarua ndio uliweka hii nation mahali iko. You wrote a letter to the president of that time and you said BBI cannot work. I want you to come out. Toka kujificha kwa mchanga. Come out and write another letter. Tell now your president that this bill is a scam, that this bill cannot work. Kwa nini umenyamaza? Na kwanza wewe ndio ulifanya Mount Kenya wakanyimwa pesa ya school fees. Wewe ndio ulifanya Mount Kenya tukakosa kupatiwa pesa kama kaunti zile zingine. Kang'ata, ninakwambia, come out of where you are hiding yourself. Since you wrote that letter and since you sat on that seat of governorship, you have never talked because you know what you costed Kenya. Come out, do another letter to your president, tell him as the way you did for BBI, we don't want this bill. Full stop. Wakenya, Wacheni kudanganywa na hii maneno. Wacheni kudanganywa na hii bill. Hii maneno ya nyumba ni ya kuwapumbaza, kuwafunga macho, msikie utamu, nyumba ya choo ya nini. Umekula kwanza ndio uweze kuenda kujisaidia. Si unashiba ndio uweze kwenda kujisaidia. Kama hujashiba unajengewa nyumba ati iko na choo, ati ni ya standard, alafu ukikufa kwa njaa, nyumba imekusaidia na nini? Hayo tu maoni kwa Wakenya wenzanguni, tusifungwe macho. Na ninataka kuambia ma MP wetu, ninajua nyinyi mmeshagongwa ngumi ya tumbo, mtuuze kwa hii bill hii, msiende kupitisha hiyo bill. Nakuru Town West, usiende kusema tulikutuma. Wewe ukipitisha umejituma. Nakuru Town, Bahati, kwenye sisi tulikuwa na wabunge wa Jubilee huko Azimio, mkienda kupiga hii bill museme ati mnataka yes, sio sisi tumewatuma, nyinyi mumejituma kwa sababu tayari mlishakula mkaingia hiyo mlengo. Lakini bila kuangalia mlengo ama nini, Wakenya tuko njaa. Wakenya hatutaki nyumba, Wakenya hatutaki hiyo bill. Mjue kenye mtafanya, hatutaki na hatutaki. Na hatutaki. Na Ruto tunakwambia hii kitu, wacha kama Kang'ata akwambii. Mimi sasa nimekuambia for free, nimekuambia hii kitu Wakenya hawataki. Wacha kushinda ukifinyilia hapo kwa kila mkutano. Kwa nini mnauza tu mradi ya nyumba kwa hiyo bill? Kwa nini nyumba peke yake ziko? Si hii manyumba tu ni ya kupumbaza watu, ndio ile uchafu iko ndani ya bill hiyo. Nilisikia mwingine alisema muongeze term ya kwenda wapi? Hata 2027 ni ngumu sana kufika. Kwa hiyo hiyo mnaota ndoto ati za kuongeza term kwa hiyo bill. Kwa hiyo bill mnasikia Wakenya waongeze term, mtu akaage miaka zote zenye anataka. Sisi tutaisha asubuhi. Asanteni.